Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, zifuatazo ni salamu za rambirambi zinazotolewa na Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, katika mahojiano maalum na Redio Vatikani kwa Watanzania na serikali ya Tanzania katika ujumla wake.
Pamoja na Watanzania ambao wako wanaomboleza msiba huu, nasi vile vile tulio nje ya nchi yetu, na sisi tulio hapa Roma, mimi binafsi Askofu Mkuu Protase Rugambwa pamoja na wanajumuiya yetu ya hapa Roma ambao tumeshiriki pamoja katika ibada ya misa takatifu kumwombea marehemu rais wetu John Pombe Magufuli. Tunawatakia vile vile Watanzania wote na hasa uongozi mpya unaoingia amani, furaha na utayari vile vile wa kuendeleza yote yale ambayo tumekuwa tukiyafanya pamoja na marehemu huyu aliyetutoka, tukitegemea kabisa kwamba kesho, kesho kutwa basi tabaki katika moyo huo huo na ari hiyo hiyo ya kutaka kuijenga nchi yetu kama tulivyokuwa tukifanya wakati tukiwa naye marehemu. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba aweze kumpokea na kumkirimia hayo yote ambayo yanamstahili. Nasi tunaobaki basi tusichoke na tusiwe na wasiwasi, tukuze hiyo amani, tukuze upendo na tukuze ushirikiano, tukishirikiana kwa namna ya pekee na hao viongozi ambao wameingia katika uongozi huo, pamoja na wote ambao watathibitishwa na kuingizwa katika maeneo mbalimbali, nyanja mbalimbali za kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Mungu aibariki Tanzania na abariki wote wanaokuwa hapo. Asanteni.
Shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.